Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mar. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وأنزل عليه الكتاب الذي فيه تبيانا لكل شيء وفضله وكلامه على سائر المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيع خالف، والفاقر المختل، والشيخ الزاني، والإمام جائز. رواه الإمام النسائي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Faya ibadallah, qad qaruba tahawul min hadhihi ad-dar al-faniya ila ad-dar al-baqiya allati la zar'a fiha wala bay'a fiha wala shiraa illa ma hasala wa dukhira min al-a'mali salihat. Wapenzi katika iman, naiusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile baada ya kumhimidi Allah mbora kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunaendelea katika jalasati zetu kukumbushana na kuambiana na kuwekeana akiba siku zote, tuwe ni wenye kuyakumbuka hayo katika chaneli yetu pendwa Mwaisha Khairat. Leo hii napenda tuzungumzie watu sampuli nne ambao kwamba Mwenyezi Mungu watu hawa anawachukia. Watu hawa Allah amewaghadhibikia. Allah hawaangalii kwa uzuri wala hawapendi watu sampuli hiyo. Na kabla twende huko, ndugu yangu katika iman, ewe mja wa Allah, qad qaruba tahawul min hadhihi ad-daru fania, ama hakika imezidi kabisa mimi na wewe kutaka kutawilisha matendo tunayoyafanya katika nyumba hii, nyumba ya kupita ambayo kwamba ni dunia hii, dunia inayopita, ila daru baqia, na sisi tumejisahau kwamba tuko katika kuelekea katika nyumba inayobaki. Nyumba hii allati ambayo kwamba la zara, nyumba ile ambayo kwamba tunaelekea, allati ni nyumba ambayo kwamba la zaraa fiha, hakuna cha mazao, hakuna cha kupanda kule, wala bai'a fiha, wala hakuna biashara kule, wala shiraa, wala yoyote ambayo kwamba unayafikiria yatakuwa ni ya starehe kama uliokuwa nayo hapa, illa ma hasala wa dukhira min al-amali saliha, isipokuwa kwa kuwasilisha au kwa kuyatayarisha au kwa kuwa na akiba ya matendo yaliyokuwa mema. Ikhwati fil iman, ndugu yangu katika iman, faqaddimu amala saliha, basi tanguliza amali njema, kabla an yuhala bainakum wa baina amali salihat, kabla havijatenganishwa, kabla hujatengana wewe na hiyo amali njema, kabla amali njema hazijatengana nawe, ndipo ukaanza kuitwa kwamba wewe ni marhum. Kutenda mema tena huwezi kwa sababu yashakuchupa mkono. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anatuambia akisema, innal ladhina amanu, hakika wale ambao kwamba wameamini, waamilu saliha ama waamilu salihati, wakatenda amali njema, wale ambao kwamba watamwamini Mwenyezi Mungu kisha wakafanya amali njema, kanat lahum jannatun firdausi nuzula, Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba atawalipa ile pepo ya juu, khalidina fiha, wataishi humo katika pepo, la yabghuna anha hiwala, hawatobughudhiwa wala hawatosikia lolote la upuzi. Hivi ni nani asiyetaka pepo hiyo? Ni nani asiyetaka kukaa sehemu ambayo kwamba hasumbuliwi? Ni nani asotaka kukaa mahala pasipokuwa na bughdha wala kero? Basi kwa kutaka hilo tuyatangulize yale mema. Yaqulu Allahu Ta'ala, kisha vile vile anasema Mwenyezi Mungu alotukuka katika surati Fussilat aya namba 33 mpaka 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haya yote tunaambiana ili tuwe na hamu ya kuambiana mema, ili tuwe na hamu ya kuyafanya mpaka mema yenyewe. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, basi ni yupi aliyekuwa na maneno mazuri zaidi kumliko yule anayewaita watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila saliha, na hakuacha naye pia akawa ni mwenye kutenda amali njema, waqala, na akasema yeye, innani minal muslimin, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu, hakika nami pia ni miongoni mwa wale wanaonyenyekea. Ndugu zangu katika imani, aya inayoendelea Allah anatuambia hakika hayawezi kufanana mema na maovu. Mema hayawezi kufanana na maovu. Lidha, yatangulize au yarefushe mema, mema ambayo kwamba yatakwenda kukufanya wewe baina yako na baina ya hayo mema yako, ili yale mema yakakuweke sehemu tajika, sehemu ambayo kwamba inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni nafsi zetu tunalinganiana ili tusipatikane katika jopo miongoni mwa majopo yale sampuli nne ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Huraira au imetokamana hadithi kutoka kwa Aba Huraira, naye Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume, rehma na amani zimfikie, watu sampuli nne, watu sampuli nne anawachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuwafuate mmoja baada mwingine, ili kama tuko pale ndani tuweze kujiepusha tusiwe na sifa kama hizi sampuli nne ambazo kwamba Allah anachukia kutuona nazo, na sifa kama hizi hazipendezi. Na baada ya kwamba sifa hizi hazipendezi, mpaka mimi na wewe tukiwa nazo sifa hizo hatutopendeza mbele ya Allah, na matokeo ya kutopendeza mbele ya Allah ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Hadithi iliyotokamana na Aba Huraira, Aba Huraira anasema amesema Mtume, rehma na amani zimfikie, watu wanne anawachukia Allah. Wa mwanzo albai'ul khalaf, mfanyi biashara mwenye kukithirisha kuapa, wallahi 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 nanunua pesa hii, wallahi mali hii kutoka Dubai, wallahi yatoka Saudi, wallahi ni ya German. Mfanyi biashara anayependa kuapa apa. Lakini kama ni kufanya biashara ndani ya Uislamu, hebu tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosafiri kwenda Sham mara ya kwanza katika biashara yake, mara ya pili mpaka na Khadija akaamua kutaka kuolewa naye. Je, aliipata sifa gani kutoka kwa Khadija?
Ama alipata sifa gani kutoka kwa mjakazi wake? Sifa ambayo kwamba ilimvuta ni kwamba alikuwa mwaminifu, alikuwa mkweli na wala hakuwa mwapaji wa urongo urongo. Sifa moja kama hii aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mwenye kuapa dhidi ya urongo. Walfaqiru lmukhtal, alafu na fukara mjeuri, maskini mjeuri. Mimi na wewe ndo sifa ambazo kwamba hupenda kujisifu nazo. Mimi hata kama ni maskini, lakini mimi maskini jeuri bwana, silalamiki cha mtu bwana, mimi hutoniona ombaomba bwana, mimi hutaniona ninapigia magoti. Masikini mjeuri, Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Washaikhu zani, alafu na shekhe au mzee mzinifu, mzee mzinifu Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Utapata watu ni miaka 65 au watu ni miaka 70, lakini uko tayari utayari atie polkada, wenyewe wanasema aonekane bado yeye kijana, baada ya kwamba nywele zile nyeupe ni heshima, watu wamweke heshima, lakini anataka kuzificha zionekane zote ni nyeusi mpaka za kwenye kidevu, ili aonekane na yeye ni mtoto wa miaka 18 au miaka 32, sijui malengo yake ni nini. Alafu mara nyingi wanajiita mababa sukari, alafu aanze kuanza kutotora naye aanze kutembea, baada ya kwamba yeye ndo awe mstari wa mbele kuwaonya vijana, bali yeye hushindana na vijana ili aende nao sawa, sema nitakula nao sahani moja. Hivi havifai. Wa sheikhu zani, na mzee mzinifu, mzee mzinifu. Walimamu jair, alafu na kiongozi mjeuri, kiongozi alokuwa na kibri, kiongozi ambaye kwamba hawasikilizi walokuwa chini. Rawahu Imamu Nasai, hadithi hii ni imepokewa na Imamu Nasai. Angalia katika zote hizi sifa hizi zote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza hakuwa mwapaji alivyokuwa akifanya biashara, alivyokuwa bado yeye ni mdogo, hakuwa maskini alokuwa maskini mjeuri. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofikisha miaka 60 au 50, hakuwa mzee ambaye kwamba labda tuseme kama wazee wetu, wazee wazinifu, baadhi ya wazee wetu wazee wazinifu. Wa imamun jaiz, alafu na imamu ama jairu, na imamu mjeuri au kiongozi mjeuri. Hadithi hii ni imepokewa na Imamu Nasai. Ndugu zangu katika iman, vile vile twende tukamwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo kwamba anatupenda na anatujali na anatuonyesha njia zile ambazo kwamba laiti tutapatikana katika njia hizo Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda. Hadithi iliyopokewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, Abi Dharr radhiya Allah imfikie naye asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, idha arada Allahu biabdihi khaira, zama anapotaka Mwenyezi Mungu kwa mja wake kheri, zama Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri, fataha lahu qufla qalbihi, humfungulia kufuli ya moyo wake au umkundua moyo wake, wajaala fihi yaqina, na akajalia ndani yake yaqin wasidiq, alafu na ukweli, wajaala qalbahu aliyan, wajaalahu qalbahu wa'iyan lima salaka Allahu fihi, na pia humjalia moyo wake ukawa ni wenye kuyafuata yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Wajaala qalbuhu ama qalbahu saliman, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hujalia moyo wake huyu ukawa na amani. Walisanuhu sadiqa, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda na akitaka kukufungulia hukujalia ulimi wako ukawa mkweli. Wa khaliqatahu mustaqima, na vile vile akajalia tabia zako, maumbile yako yakawa mema, yakawa na msimamo, ukawa mtu mzuri. Wajaala udhnahu samia, na pia Allah subhanahu wa ta'ala hujalia masikio yako ukawa ni msikivu. Hizi ni sifa ambazo kwamba usipokuwa na zile sifa nne ambazo kwamba Allah anazikasirikia, basi utapambaukiwa kuzipata sifa hizi ambazo kwamba zimefuata. Hadithi hii ni imepokewa na Bukhari na vile vile kutokamana na mapokezi ya Abu Huraira radhi ya Allah imwangame. Abu Huraira anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye katika hadithi tena ya mambo ambayo kwamba Allah muda anapotaka kheri kwako wewe, Bwana Mtume anasema idha arada Allahu biabdi khaira, zama anapotaka kheri Mwenyezi Mungu imfike mja wake, jaala ghinau fi nafsihi, hujalia utajiri katika nafsi yake. Yani unajisikia umejitosha, kama ni imani iko kisawasawa, kama ni pato unaliona liko kisawasawa, wala hupapariki, hufedheheki, wala huangaiki. Kila kitu unajua ni Allah anapanga na ni Allah analeta, na kama Allah ataleta ataleta, na kama Allah amefunga hakitokuja, basi unajua hakitokuja kwa uwezo wa Allah, wala huwezi kumshirikisha wala hutupi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zama anapotaka khairi Mwenyezi Mungu kwa mja wake, huijalia nafsi yake ama hujalia utajiri katika nafsi yake, hujalia kinaya katika nafsi yake, watuqahu fi qalbihi, na akajalia ucha Mungu ndani ya moyo wa mtu huyo. Wa idha arada Allahu biabdihi sharra, na zama akitaka Mwenyezi Mungu kuijalia shari kwa mja wake, jaala faqirahu baina ailaihi, basi ujalia ufukara ukawa uko katika kile anachokituma. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imamu Hakim. Tukimalizia, wa ana Anas radhiyallahu anhu qala, na hadithi iliyopokewa na Anas radhiya Allah imfikie yeye, Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Kule katika hadithi ya mwanzo tumeona mambo manne au watu sampuli nne ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Alafu hapa tunavipata vitu viwili ambavyo kwamba mwanadamu mwenyewe naye anavichukia. Vitu viwili ambavyo kwamba mwanadamu anachukia. Anasema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, ithnani yukrahu huma bunu Adam, vitu viwili, vitu aina mbili anavichukia vitu hivyo mwanadamu. Yukrahu lmauta, mwanadamu anachukia mauti. Mwanadamu anachukia kufa, si kwamba eti anaogopa kufa, la, bali anachukia hasa. Si eti anaogopa, bali anachukia hasa kufa. Unapomtajia kufa, uso wake utakuwa umeutamausha. Lidha anachukia hasa mwanadamu kufa. Walmautu khairun lahu min alfitna, na mauti kwa mwanadamu ni bora kwake yeye mwanadamu hata kuliko fitna. Mauti ni bora kuliko mitihani iliyopo ulimwenguni. Mwanadamu anachukia mauti, wakati mauti ni bora kuliko mitihani, au mauti ni bora kuliko fitna. Bwana Mtume kama alivyosema, wayukrahu qilata almal, na mwanadamu anachukia kupungukiwa na mali, uchache wa mali, kwamba hana kitu. Mwanadamu anachukia kufilisika. Mwanadamu anachukia kukosa kitu. Tukisema kukosa kitu, kila mmoja lugha hii ameielewa. Wa qilatul mali aqalu lilhisab, na uchache wa mali na kupungukiwa na mali ndiko ambako kwamba kutasababisha wepesi wa hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Imamu Ahmad, hadithi hii ni imepokewa na Imamu Ahmad. Ndugu zangu katika iman, haya yote tumeyagusagusa ili tutoke katika zile sifa ambazo kwamba pengine nasi tutapatikana ndani ya sifa anazozichukia Allah, na alafu tuweze kujivuta tuwe katika zile sifa ambazo kwamba anazipenda Allah, ili Allah atupende tukiwa hai na alafu atupende baada ya kukutana naye mbele yake siku ya malipo. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifai mimi ndiye yazungumza na wewe uliyasikiza. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittiba wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ahyina ala kalma at-tauhid wa anshurna ala kalma at-tauhid wa ba'athna ala kalma at-tauhid برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.